لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram, alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah adkhul biha kabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii pekee, fursa tudhahabia, golden chance ya nafasi hii Kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunnaze Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia Mtume mwenyewe ana mapenzi na watu wake, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema Bwana Mtume, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa maombi, hakika kila mtume alipewa dua kwa sababu ya watu wake. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu unakuta nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Ikhwa, Sayyidina Muhammad alikwenda katika nchi ya Madina Munawwara, akakuta kule walahuma yauman yalabuna fihima, akawakuta kila mwaka wana sikukuu zao mbili wanaziadhimisha. Silsila na taratibu ya Kiislamu haikatai mila za watu na desturi zao, kama zile mila haziharamishi aliyoyahalalisha Allah na kama hazihalalishi aliyoyaharamisha Allah. Na Uislamu tabia yake, ukikuta jambo zuri unalichukua na unaliboresha. Uislamu uliwakuta Chinese wa China wanafanya cupping, wanafanya chuku, hijama, kuumika, na Uislamu ukakubaliana na jambo hili. Naam. Alipofika kule akawaambia, hizi siku zenu mbili hizi kila mwaka mnashughulikia, hizi ni bora, na Mwenyezi Mungu kazibadilisha, amekupeni mbili bora kuliko hizi. Wa huwa au wa hiya Eidul Fitri yauma yuftiru nnas wa Eidul Adha yauma yudhahi nnas. Tufanye idi ndogo watu ambao wanaftari baada ya kufunga Ramadhani, lakini pia tufanye idi kubwa siku ambayo watu wanachinja. Na ni kwa nini tunachinja? Salatu Eid ni wajib kwa nasi ya Qur'an, fasalli li rabbika wanhar. Watu wakienda Makka wanaenda kuhuisha mwendo ambao aliuanza Nabii Allah Ibrahim. Nabii Ibrahim alitoka alikotoka, akambeba mkewe Hajar pamoja na mtoto wake anaitwa, apeleka katika ardhi ambayo la jalisa wala anisa wala sharikatul haya. Aliwapeleka katika nchi ya ukame, haina mti wa matunda, haina jirani, haina mtu wa kukaa naye. Alipofika pale Ibrahim kuiacha familia yake pale jangwani, akamwacha Hajar na Nabii Allah Ismail ni radhi'i, ni mtoto mchanga wa kunyonya. Ibrahimu akaanza kuondoka, kaiacha familia yake kwa matatizo mengi yaliyomkuta. Bi Hajra akauliza, ma'a man tarakna ya Ibrahim, ewe Ibrahim, unatuacha na nani sehemu ngumu kama hii? Akaambia, ma'a Allahi alwahid alqahhar, na kuacheni na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hajira akamchukua mtoto wake mchanga akamweka kifuani, akiwa analia mtoto, akimwambia mwanaye, idhan lan yudhayyana Allah, Usisikitike mwanangu, Mwenyezi Mungu hatotutupa mida, sisi tumeachiwa Mwenyezi Mungu. Nabii Ibrahimu alijisikia vibaya, alisikia huruma, alilia kilio cha huzuni akisema, rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu ssala faj'al af'idatan minan nasi ta'wi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadi, Mwenyezi Mungu, nyumbani mimi nimefukuzwa na mzee wangu kwa msimamo wangu wa kidini. Akaambia, ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Nilivyomlingania mzee wangu Azar, akanambia atanipiga mawe na nitaondoka nyumbani kwake, nishafukuzwa. Lakini niko na mke mkubwa mwingine Sara, hakupata mtoto Sara. Kama Sara hakupata mtoto, basi naye jambo la ukewenza nalo limemsumbua hakadha. Sasa mimi nimewaleta wapi hao watoto wangu? Nimewaleta hapa Masjidil Haram, hapa Maka, si pori tu, nikaona niwalete watoto wangu msikitini. Kwa hiyo nimewaweka sehemu ambayo hakuna hata mti wa matunda. Alisema dhurriyati, alikuwa anajua vizazi vitapatikana baadaye. Basi Nabii Allah Ibrahim akasema, ya Rabbi, ninachokuomba fajal afidatan minan nasi ta'wi ilaihim, naomba nyoyo za watu ziwapende, na kupendwa ni neema. Na hii dua ina maana ndefu. Hata akija simba na fisi wasiwadhuru, wawapende ya Rabbi, unganisha nyoyo zao wapendwe. Kuna watu leo kila siku wanamaliza walimu kwa sababu mtu ana hasadi, ana nuksi, ana damu ya kunguni, hapendeki. Faj'al afidatan minan nasi ta'wi ilaihim warzuqhum minathamarati la'allahum yashkurun, warzuku matunda mbalimbali, pengine wakani wenye kushukuru. Akaondoka Nabii Allah Ibrahim. Anaondoka Ibrahim, aliwaachia maji kidogo. Hajra akataka kumpa mwanaye Ismail, yale maji yakamwagika. Ulikuwa kuna chakula kidogo, vumbi likatimka, kikaingia mchanga, mtoto hawezi kula chakula cha mchanga. Ikawa imebakia tende, akamlambisha kidogo tende, mtoto ikamkifu, akawa na atsh, utash, kiu kikubwa kikamkamata. Hapo Ismaili akiwa mchanga akalia kilio kikubwa. Na bahati nzuri kina mama wanatambua vilio vya watoto. Akatambua kilio hiki si chema, na huyu mtoto wangu ana ishara mbaya, anataka maji, wapi nitampa maji? Ya hovyo. Akaanza kwenda kwenye jabal linaitwa Safa, akarudi jengine linaitwa Marwa, akawa anakwenda, anachokwenda kukimbilia mama huyu, anatafuta maji, pengine atapata ishara ya maji ile kupagawa, kwa sababu kaona hali ya mtoto wake si nzuri. Kwa hiyo anakimbia, akifika mlima Safa anapanda, apati maji. Na mahujaji leo wakifika pale Maka wanafanya sa'i hiyo, wanakwenda mbio hiyo. Allah asema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hakika Safa ya Marwa ni katika sha'airillah, ni katika alama kubwa za Mwenyezi Mungu. Sehemu ya Safa na Marwa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ashawahi kuomba dua takriban masaa 4 sehemu ile. Kwa hiyo wenzetu leo ambao imekuwa sababu nasi kukusanyika baada ya kumaliza kwao ibada ya hija, basi pia vivyo hivyo leo sehemu ya Safa na Marwa wanakimbia. Baada ya safari yake ya saba, akasikia mlio wa maji unatoka ardhini. Kutizama pale ambapo kuna visigino vya Nabii Allah Ismail, yakawa yanatoka maji katika mwamba wa jiwe. Ana uwezo gani mtoto huyu kuyatoa maji? Mwenyezi Mungu mara nyingine anataka sababu tu. Ulama wanasema Jibraili alikuja akapiga bawa lake katika visigino vile vya Sayyidina Ismail, yakatoka maji. Yalitoka kwa spidi.
Mama Hajar akaanza kuyazuia yale maji akiambia Zamzam wa Zamzam tajiri, maana yake enyi maji tulizaneni. Maana ya Zamzam tulizaneni. Na Mtume akasema rahimallahu umma Ismaila Hajar, Mwenyezi Mungu amrehemu mama yake Ismail Hajar. Asingesema Zamzam, basi haya maji yangeenea ulimwengu mzima, maji ya Zamzam. Na maji haya Waislamu yana muujiza. Wazungu waliyachukua wakayapima kuona kuna kasha ngapi, wakayaona ni maji ambayo yana uzito mara 5 zaidi ya maji ya kawaida. Na mpaka Mtume akasema ma'u Zamzam lima shuribana, maji ya Zamzam ni ile nia utakayonywea maji ya Zamzam. Kama una maradhi, Mwenyezi Mungu anaondosha maradhi yako. Imamu Shafi rahimahullah, siku ya mwanzo anakwenda haji, alipofika akakamata sikaya kikombe cha maji ya Zamzam, akasema ya Allah, kama qala nabiyuna Mustafa, kama alivyosema mtume wetu Muhammad, ma'u Zamzam lima shuriba la, haya maji ya Zamzam ni ile nia utakayonywea. Ana ashrabu bi thalatha, mimi natia nia mambo matatu niyapate kupitia maji ya Zamzam. Awalan liljanna walililmi wa an armi. Jambo la mwanzo ni kinywa maji ya Zamzam moja kwa moja, naomba uniingize peponi ya Allah. Jambo la pili ni kinywa maji ya Zamzam unipe ilmu. Lakini jambo la tatu ni kinywa maji ya Zamzam unijalie niwe na target katika kupiga mikuki. Imam Shafi anasema wallahi, haya mawili Mwenyezi Mungu kanipa, hilo la peponi mpaka nife ndo nitajua kama ni elimu nilokuwa nayo, hahuna kama taraunani, kama mnavyoniona katika fatwa zangu. Anasema Imam Shafi, na alikuwa baharul ilmi Imam Shafi rahimahullah, alikuwa akisomeshwa kama huku hatakiwi kusoma upande huu, alikuwa akifunika na macho yake asione, so akiona pahala anahifadhi bila ya kukusudia. Zaidi ya hadithi milioni za Bwana Mtume zipo kichwani mwake. Alikuwa abqari, alikuwa genius, alikuwa zaidi ya hivyo. Ametiania kwa sababu ya maji ya Zamzam. Awe Mtanzania kama mimi na wewe, ukifika Maka mbele yako maji ya Zamzam, la mwanzo utaomba nini? La mwanzo kabisa, ya Rabbi, naomba unirudishie nguvu za kiume. Sijui hata kuna matatizo gani katika ulimwengu, hujaona mengine? Maji ya Zamzam. Na katika mikuki akawa anatupa 10. Lakini ishu ya peponi baada ya kufa kwake, mmoja kati ya wanafunzi wake ashawahi kumwotea Shafi kaenda peponi, akamwambia walima dukhilta aljannata, kwa nini umeingizwa peponi? Kuna kitabu chake kinaitwa Ar-Risala. Imamu Shafi aliandika maneno ya kumswalia Mtume Muhammad, alisema kwa kitu hiki ndio maana mimi nimeingia peponi, maji ya Zamzam. Maji haya hayakauki Waislamu. Ukiingia pale Maka pale utakuta msikiti mzima kumezungushiwa koki za yale maji yale. Wengine wanaoga yale yale, wanatawadha yale yale, wanakunywa yale yale, na kila haji akienda kwao huyo anabeba lita 20 na hakauki mpaka leo yamejaa maji ya Zamzam, na kadri yanavyozidi kutumiwa ndio yanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo tukienda pale tukitumia haya maji, ujira unamwendea Bibi Hajira alayha salam pamoja na mwanae Ismail alayhi salam. Ibrahimu akaondoka akaiacha familia yake. Alivyoiacha familia, kuna kabila lilikuja likakaa likaishi pale, lakini baada ya miaka 9 au 11 Nabii Allah Ibrahim alirudi kwa mara ya pili kumtizama mwanaye na mama yake wanaendeleaje pale jangwani alipowaacha. Kurudi pale akamkuta Ismail ana miaka 11. Ewe Hajar, kwa sababu hao wana nia safi, wala hawakumtuhumu Ibrahim, siku zote ulikuwa wapi unakuja leo? Akapokelewa kwa mapenzi makubwa. Akamwambia Hajra, naomba kidogo nitoke na mtoto niende kutembea naye. Ismail akaambia, usimshangae huyu, Huyu ndo babako anaitwa mzee Ibrahim. Angalia mapenzi ya Nabii Allah Ismail kwa babake, akamweka kifuani, wakatoka wakaenda mpaka pahala panaitwa Mina. Na leo huko Maka wanaenda sehemu hiyo tunavyosema leo, wanakwenda Mina kuchinja leo. Walipofika pale Mina, Nabii Allah Ibrahim akamtizama mwanae Ismail, akaambia mimi ndo babako, kama alivyotusomea Qari. Akaambia ya bunayya, falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya. Alipofika pahala hapo akaambia ya bunayya. Ukisoma katika lugha ya Kiarabu ukisema ibnun ni mtoto, kwa hiyo mtoto wangu, ibni mwanangu. Lakini ukisema bunayya, hii ni tasghir, ni ile kudogesha, yani kitoto changu, sio ile kwa kejeli kimepita kijamaa kifupi fupi. Akamwita kwa mapenzi. Tizameni sigha ya Qur'an, ya bunayya, ewe kitoto changu kipenzi ninayekupenda. Na hakika anampenda Ibrahim mwanaye. Inni ara fil manami, mimi nimeona usingizini. Sikilizeni hadithi ya Mtume. Mtume anasema arruya min Allah, hizi ndoto hizi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faman raa minkum ruya yuhibbuha, mmoja wenu akiota ndoto akaipenda, falyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuomba dua, waliyasalillahi tahqiqaha, na amuombe Mwenyezi Mungu aithibitishe itakuwa. Unajua ni kosa Muislamu asipoota. Huu ndo wahi uliobakia. Lazima uwe na tabia ya kuota, na hasa muumini ndoto zake zinakuwa ni za kweli kabisa. Ukiwa asi unaota ndoto za uongo au unaota alafu unasahau. Kwa hiyo ni vizuri mmoja wenu akiota ndoto amfuate shekhe wake, amfuate Sheikh Shabani, amfuate Ustadh Khamisi, ambia laqad raaitu ruya afsaatni ma tafsiru ruyaya, nimeota usiku kadha kadha kadha, na kuomba unikagulie hii ndoto hii. Waman raa minkum ruya yakrahuha, na mmoja wenu akiota ndoto imemchukiza si nzuri, avivie katika vidole vyake mara tatu, waliyasta'idh billah fa innaha la tadhuru, ajikinge kwa Mwenyezi Mungu, hiyo ndoto haitomdhuru hiyo. Kule Dar es Salaam kule kuna bwana mmoja, wakati natoa somo la ndoto, akanambia leo asubuhi leo usiku niliota mke wangu amemezwa na chatu mguu mmoja, nikampiga yule chatu kweli kweli. Nikamwambia kisha asubuhi ulivyoamka ulisema nini? Asema sikusema chochote, hata kuomba dua kujikinga na ndoto. Nikamwambia taib, maneno ya mtume ni ya kweli. Siku iliishaje? Akasema ilipofika mchana nikapigiwa simu, mama yangu kijijini ameng'atwa na nyoka, yuko hoi hospitalini, anataka kupoteza maisha mama yangu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu wewe anakupenda, mapema alikuonesha kadari yake kupitia ndoto. Ungeamka asubuhi ukasema Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya, leo mama yako asingegongwa na nyoka. Kwa hiyo watu wengi tunapoteza maisha yetu kwa kudharau ndoto. Mtizame Nabii Allah Yusuf ameota ndoto kubwa, lakini Nabii Allah Yaqub akamwambia ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaitana kana lilinsani aduwwun mubin. Hii ndoto usieleze mtu mwingine yoyote. Na hii ndoto baadaye Yusuf akawa mtu mkubwa, akasujudiwa na babake Yaqub na ndugu zake, asema ya abati, ewe mzee, hadhihi tafsiru ru'yaya min qablu, ile ndoto niloota zamani si ndio hiyo? Angalia, ishakuwa mtu mkubwa, kumbe ndio ilikuwa ikinilenga mimi. Kwa hiyo ndoto ni kitu muhimu. Ibrahimu anambia mwanaye, anni ara fil manami, katika ndoto niliyoota usiku mwanangu, anni adhbahuk, Nimeota ninakuchinja. Imekuja mara ya kwanza nikaona labda ya shetani ikawa inajirudia rudia, nikaona hii Mwenyezi Mungu anataka nikuchinje wewe, anni adhbahuka. Angalia, ameanza ya bunayya, mwanangu mpenzi, halafu anamwambia nataka nikuchinje. Katika sigha ya Kiarabu anasema anni adhbahuk. Ingekuwa ni kuchinja kwa ukali Firauni, Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastadhif. Mwisho asema yudhabbihu abnaahum. Ingetosha yadhbahu abnaahum, lakini yushaddid kwa taukidi nzito, yudhabbihu, anachinja kwa ufedhuli mkubwa. Hapa Ibrahimu asema ni amri ya Mungu, lakini sitaki kukuchinja. Anni mimi nimeona na kuchinja mwanangu, hebu niambie na wewe unasemaje jambo hili la kukuchinja? Hapo amembeba mtoto wa miaka 9 wako Mina, unasemaje ni kuchinje? Hapa kuna falsafa nzito ndugu zangu Waislamu. Ukimchukua kuku au ng'ombe ukienda kumchinja, Bwana Mtume anasema fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mkitaka kuchinja chinjeni vizuri. Wako watu zamani walikuja, Mtume alikuwa msikitini amekaa, akaja ngamia mbio msikitini akiwa anatoa machozi, ambia ya Rasulullah, mimi ni ngamia wa banu fulani, watu wangu wananibebesha mizigo sio saizi yangu, wananinyanyasa ya Rasulullah. Bu'ithta bilhaq rahmatan lilalamin, umetumwa kwa haki, we ni rehema kwa kila kitu, sio binadamu peke yao. Mtume asema niitieni watoto wa mzee fulani. Walivyokuja asema ngamia kanishtakia, kwa nini mnamtesa huyu ngamia? Kwa nini mna tabia hizi? Asema ya Rasul, basi tumekoma, inshallah tutaishi naye kwa wema. Pale pale wakaanza kuambizana, yani tukitoka hapa adhabu yake piga kisu cha goti, cha shingo, cha jicho, afu tunamchinja. Mtume akawaambia yeye anajua alokuwemo ndani ya nafsi, ndo akaleta hadithi hii, fa idha dhabahtum fahsinu dhibha, mkichinja fanyeni vizuri kuchinja, na hata kile unachokichinja kiachie angalau mguu mmoja ili upate kukistarehesha. Miongoni mwa miko ya kuchinja, yule unayemchinja ile kisu anahisi yule, unakificha unakwenda kuchinja. Leo niambieni, Nabii Allah Ibrahim anamwambia binadamu, sio mnyama, live, mimi nataka kukuchinja wewe, unasemaje? Na kishatoa kisu, Ismaili ananikiona kile kisu. Ilikuwa ni wakati mzito sana ndugu yangu Muislamu. Ilikuwa hapa kama inaonekana angemvizia Ismaili usiku kisha akamdunga kisu. Asubuhi kukisha kucha mama atasema mbona unaniulia mwanangu? Amwambie ni amri ya Mwenyezi Mungu. Basi hata Hajira angeridhika. Lakini kwa nini anamuonesha kisu mtoto huyu? Wanasema kabnahu fil ajri ila yaumil qiyama. Hapa aliitizama akhera Ibrahim, mimi nishakuwa tayari kumchinja nitapata thawabu, na yeye akiwa tayari atapata thawabu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo alikuwa ataka kumshirikisha katika thawabu. Mimi na wewe tunashirikishana katika kampuni fulani, unamuita ndugu yako, yeye akataka kumshirikisha mtoto wake kupata ujira. Ndo masomo tunayoyasoma haya katika simulizi kama hizi. Na yule akasema, ya abati, e babangu kipenzi, if'al bima tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin, ay minal mutahammalin. Fanya kile ulichoamrishwa, utanikuta mimi nitakuwa na subira, nichinje. Mwenyewe akasema hadha ibnu abi, huyu kweli ni mtoto wa baba yake, huyu kweli ni damu ya Ibrahim. So Ibrahimu mbele ya amri ya Mola wake yuko tayari. Tizama na mtoto yuko tayari, lakini mtoto akazungumza kilma, akamwambia ana mustaid, mimi niko tayari kuchinjwa, fakhudh minni hidayat, lakini nakuomba unipe muongozo namna ya kunichinja mzee wangu. Awalan, chukua kitambaa tena cheusi kizingirishe katika macho yangu. Angalia watoto watiifu, mtoto wa miaka 10, 20, 25 hakusikilizi, lakini mtoto wa miaka 9 anaongea maneno mazito, khatibun ala abihi, Anatoa hutuba kwa Ibrahimu, ambia baba, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu na mimi nataka kumridhisha Mola wako na kukuridhisha na wewe. Hujawahi kunilea, leo ndio mara ya kwanza na uona mgongo wako Nabii Allah Ibrahim. Sasa ninakuomba unifunge kitambara changu usoni ili nisipate kukutizama na wewe usinitizame, kwa sababu macho yana message. Tukitizama pengine ukaona huruma, nikakutolea jicho ukaona huruma kunichinja, ukashindwa kutekeleza amri ya Mola wako. Kuondosha fitna, nifunike macho yangu haya mawili nisipate kukutizama. Kitu cha pili, qayyid yadayya wa rijlayya, naomba ufunge mikono yangu na miguu yangu, kaila atataharrak, ili nisipate kupaparika, kwa sababu nachinjwa lazima nitakuwa nasumbua. Wa anta msakta sikina liyajrihak, na wewe umeshika kisu kikali, pengine kwa kusumbua kwangu kile kisu kikakuumiza, na mimi sitaki hata kikuchune. Mchinjwaji anamuonea huruma mchinjaji asiumie. Haya maneno yanamdondosha machozi mzee Ibrahim. Mtoto mdogo anasema haya. Kisha akaambia, labista qamisan, umevaa nguo zako nyeupe babangu, na kuomba hizi kanzu zako zikunje mpaka magotini, zisije zikaroana damu hizi nguo. Zikishaingia matone ya damu, ukirudi kule Maka kule, mamangu Hajira atakuuliza, na hii damu umetoa wapi we mwanaume? Utamwambia hii damu ni damu ya mwanao Ismail, nimemchinja. Atahuzunika sana mamangu, atalia sana mamangu, na mimi sitaki mamangu apate huzuni. Lakini ukishanichinja, ukifika kwa mamangu, mpe salamu zangu, mwambie wa ila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Ukifika mwambie mama yangu nitakuja kukutana naye siku ya mwisho, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho katika hii dunia. Mpelekee mama yangu salamu hizi. Ilikuwa ni jambo zito kwa Nabii Allah Ibrahim. Akamfunga mwanaye kitambaa cha usoni, kisha baada ya hapo akamfunga mikono na miguu, akampeleka pahala pale, anaanza kumchinja mwanaye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anataka kuchinja, akatokea babu mmoja na koti lake, akaambia, wewe Ibrahim, na kuonya Ibrahim, mtoto mwenyewe mmoja, mtoto mdogo, huna hata huruma kwa ndoto za mashetani ulizoota, leo ndo unataka kumchinja mtoto. Ibrahim asema, hadha aduwullah Iblis, bila shaka huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Iblis. Akachukua jiwe akampofua nalo, akampiga nalo, akambeba mwanaye akaenda sehemu ya pili, anataka kuchinja. Babu yule akatokea tena asema, hata unifukuze sikuachi Ibrahim, hizi ndoto za maibilisi unaua wewe, Waislamu hawaui wewe. Akampiga kwa mara ya pili. Ndio maana wenzetu waliokwenda kule Maka wanapiga Jamratul Aqaba, wanapiga zaidi ya mara moja, wanahuisha mwendo wa waja wema waliopita hapa. Alivyoona kashindwa kwa Ibrahim, moja kwa moja akaenda mpaka kwa Hajira alaiha salam, akaambia, umekaa tu, unajua kinachoendelea uwanja wa Mina, mume wako katili anamchinja mtoto wako kwa ndoto za mashetani, na wewe umekaa tu. Angalia, Hajira akasema, ikiwa anamchinja mwanaye kwa sababu ya ndoto za mashetani, basi mwache anamchinja mwanaye, wewe inakuhusu nini? Lakini kama anamchinja kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, hata nami nipo tayari kusacrifice kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amchinje yeye nami aje kunichinja sote, kama Mola wake kamtuma kufanya hivi. Hapa napo Iblis akashindwa. Mwisho kabisa akaja mpaka kwa Nabii Allah Ismail, akamwambia, umelala tu, unakubali tu unachinjwa, baba gani hana huruma? Baba atakuwa huyu, naona saa nyingine pengine atakuwa mwanga baba huyu, anakutoa kafara tu, eti anakuchinja kwa ndoto za maibilisi.
Nabii Allah Ismail akamwambia, anta lasta arhamu min abi, wewe muongo bwana, huwezi kuwa na huruma kuliko baba yangu. Kama ananichinja muache, anamchinja mwanaye, na kama ananichinja kwa sababu ya Allah, nimeridhika, wacha anichinje kwa ajili ya Allah. Anaanza kuchinjwa, ndo anakuja malaika Jibril na takbira, kisha akamwambia, ya Ibrahim qad saddaqta ruya, basi Mwenyezi Mungu ashaona juhudi yako, haina haja ya kumchinja mwanao, yupo kondoo huyu, mchinje badala ya Ismail alayhi salam. Akakombolewa Ismail. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Kiigo chetu ni Nabii Ibrahim. Ya reti kadhia hii ingepita, ingekuwa leo ni faradhi sisi kuchinjwa na wazazi wetu au kuchinjana sisi wenyewe. Hebu niambie, kizazi cha leo, Idi kama ya leo, mtoto gani ungemkuta mtaani? Ingekuwa wote washakimbilia jeneri huko, kwa sababu leo ni siku ya kuchinjwa, wasingekuwa na paa. Lakini lamma raa Allahu dhuufana, Mwenyezi Mungu alivyoona mapungufu yetu ya kiimani, akatuhalalishia sisi hawa wanyama wao tuchinje. Mwenye uwezo achinje kondoo, mwenye uwezo achinje mbuzi, mwenye uwezo achinje ngamia na vichinjo vingine, na ndani yake kuna ujira mkubwa, na ibada ya kuchinja ina siri kubwa. Kwa hiyo tukitoka hivi sasa, kila mmoja akafanye kichinjo chake, atasadaka, aombe dua, Mwenyezi Mungu atamfungulia mambo yake makubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujazie imani na atupe pawa ya kuamini ghaib. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillah, nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Enye ndugu Waislamu, nikichukua dakika chache za mwisho kuihitimisha hotuba yangu, nikuhusieni kwa mara ya pili, kuhusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kumwogopa Mwenyezi Mungu, hasatan siku ya Idi kama hii ya leo. Atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi kama ya leo, kana kwamba amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Walaysa al-Eid liman labisa al-jadida faqat, walakinama al-Eid liman khafa yawm al-wa'id. Haijawa Idi mtu kuvaa nguo mpya peke yake, bali itakuwa ni Idi kwa yule ambaye ataogopa masimamo ya Mola wake. Leo Mwenyezi Mungu ananeemesha, anabubujisha neema nyingi. Watu ambao leo wataitukuza hii siku ya Idi, Allah asema dhalika waman yu'azzimu sha'air Allah fahuwa min taqwa alqulub. Sehemu nyingine dhalika waman yu'azzimu hurumati llah fahuwa khairun inda rabbi. Vivyo hivyo atakayetukuza zile ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu, huu ndio ucha Mungu wa moyoni hasa. Lakini vivyo hivyo atakayetukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, hilo ni stina huko. Kisha akasema hurumatillah, vitu vitukufu ni ashkhasul muhtaramin, ni wale watu watukufu. Kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kuwatukuza mashehe, kuna fadhila kubwa kumtukuza Bwana Mtume Muhammad. Lakini akasema hurumatillah, vitakatifu vya Mungu, idi ndogo. Sasa leo mtu ambaye atakayetukuza idi hii kwa kutenda vitendo vizuri, kwa kutembelea ndugu, kwa kuilisha vizuri familia yake, hili ni jambo bora mbele ya Mola wake. Kwa hiyo leo familia yako ukaiwashia moto mpaka ikatambua watoto wadogo, leo kuna nini? Bora Leo sio siku ya kumwambia wewe mfanyakazi kaa hapa, si tunaenda. Leo sio siku ya kusema hao watoto wa mwendo wao. Na leo siku ya Idi, wale maiti kaburini wanakula, wanachokula wao ni dua. Kila mmoja anasubiria kwa umakini jina lake litajwe katika kuombewa dua. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa mwanamke, kama wewe ni mtoto wa mwanaume, umezaliwa leo, basi ni vizuri sana wakumbuke wazazi wako, utakuwa umefanya kitu ambacho ni bora sana ndugu yangu Muislamu. Lakini la mwisho, kama tuna magomvi baina yetu, una ugomvi na mkeo, basi nasema hivi, ni mwiko watu kugombana. Simamisheni ugomvi wenu, ikibidi kupitia hii Idi alkhusuma, chuki ziondoke. Mwenyezi Mungu huwa ana tabia ya kuwasamehe watu kila saa, lakini kuna watu wawili hawasamehewagi: mushirikum billah, mtu ambaye amemshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wa mushahinun bi akhihi, na mtu ambaye ana chuki endelevu na ndugu yake Muislamu. Watu wa peponi sifa zao hawana ghil, hawana mafundo. Maustadhi wenzangu, mashekhe wenzangu, ubinadamu ni kukosana, ni kukosea, ni kugombana. Siku ya leo kila mmoja afanye musalaha, watu wapeane mikono, waondoleane mafundo, watu waondosheane vifundo katika nyoyo, mtu asiwe ana fundo la muda mrefu. Watu ni kuhurumiana. Angalia kule Dar es Salaam kuna bwana mmoja alikuwa anasuluhishwa na mwenzie, yeye hataki kusuluhishika. Anasema mashehe wengi washakuja kwangu, wewe tumia aya za Maka na Madina, mimi na huyu hatuelewani mpaka kiyama. Akaambiwa basi sikiliza, mwenzio anaendea ibada kubwa ya hija, msamehe. Akasema nakubali, lakini nauliza hichi kipindi cha hija kitachukua muda gani? Akasema itachukua kama siku 10. Ambia tunahesabu kuanzia leo hizi siku 10 nimemsamehe, zikiisha siku 10 amerudi, ugomvi wetu unaendelea pale pale. Muislamu hana tabia kama hizi. Muislamu ni mwingi wa kusamehe. Tunao watalaka, tumeachana vibaya, na haya sio maamrisho ya kidini, mpaka watoto hutaki kuhudumia. Wallahi una dhima kubwa siku ya leo. Fungua nafsi yako. Kuanzia mimi khatibu nasema mimi si malaika, ni binadamu. Kuanzia hapa mpaka Dar es Salaam, kama kuna mtu yoyote nishawahi kumkwaza namtaka radhi, lakini vile vile kama kuna mtu amenisengenya, amentusi, amentuhumu, naifungua nafsi yangu, nimemsamehe fi dunia wal akhirah, na nipo tayari kukabiliana, nipo tayari kukumbatiana na yoyote yule kuisafisha nafsi yangu. Na sisi tukimaliza kutoka katika Idi hii tupeane mikono, ndugu zangu Waislamu. La mwisho hapa siongezi tena, si unaona hata muongozo, mtu akirudi nyumbani kwake anashauriwa na ulama, anaenda nyumbani kwa mkewe ambaye asubuhi aligombana na mkewe, cha mwanzo kabisa ambebee mke wake zawadi. Akifika nyumbani kwake, cha mwanzo aanze kufungua na salamu, kwa sababu ukimpa mwenzio salamu lazima ataitikia. Hizi ni alama za upendo. Yaani ukitaka mambo haya, jambo la mwanzo mtakadimishie salamu, na huwa siku zote anayeanza salamu kuanzia mwenzie, huyu yuko mbali na kiburi. Assalamu alaikum, na wewe kuitikia ni wajibu. Usipomuitikia mwenzio salamu yake unapata madhambi, kwanza umemwaibisha. Ilikuwa zamani Sayyidina Ali ana tabia, kwa sababu adabu ya salamu, mdogo ampe mkubwa salamu. Sasa ilikuwa Sayyidina Ali na Umar, Umar ni mkubwa, Ali hamtangulizii Umar salamu mpaka aanze kwanza yeye Umar. Kila siku Umar akinyamaza wasalimiani mpaka aanza kusema haya bwana, salamu alaikum. Ali anaitikia wa alaikum salamu wa rahmatullah. Wakikutana tena anaitegesha salamu, anaona hasalimiwi na mtoto mdogo. Akaenda kushtaki kwa Mtume, akasema, ewe Mtume wa Allah, mimi kila nikikutana na Ali badala anipe salamu hanipi mpaka nianze mimi. Sayyidina Ali akaambia ni kweli? Ambia ni kweli ya Rasulullah. Huone Umar ni mkubwa kwako, kwa nini humtangulizii salamu?
Akasema kwa sababu siku moja ulisema anayemtangulizia mwenziwe salamu Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba ya fahari peponi. Sasa hiyo nyumba mimi nataka ajengewe Umar, ndio maana na nyamaza anze yeye. Hapa Umar akafurahi, kumbe ananitakia kheri. Kwa hiyo wewe baba, ukifika nyumbani anza we salamu. Ukishaanza salamu, kitu cha pili fanya uchawi wa halali. Unajua uchawi wa halali ni nini? Tabassam. Ukimtabasamia mtu automatically naye anaanza kutabasamu. Ni kweli si kweli? Wewe unapita tu mtaani, asalamu alaykum, unaona naye anaanza kucheka, wa alaykum salam, ha vipi kwema, ah salamu tu. Kumbe salamu ananichekesha bure tu hapa, lakini tayari ile nafsi yake imefunguka. Salamu alaykum, unatabasamu. Alafu jambo la tatu, watasafahu. Ukimpa mtu mkono ni ishara. Hata watu wanaopatanishwa wakishapatanishwa wanaambiwa peaneni nini? Peaneni mikono. Kwa hiyo mpe mke wako mkono, mpe ndugu yako mkono, utaona kuna kitu kitaondoka katika nafsi. Na siku ya leo tutaipitisha katika njia hiyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القراء نستحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عيدكم مبارك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukuzwa Waislamu, nadhani tumefaidika na maneno mazuri, maneno ya hutuba ya mwalimu wetu, kiongozi wetu, shekhe wetu. Na hii ni neema kwa sababu ametoka mji wa Dar es Salaam akitukusudia sisi. Lazima watu wa Unyakumi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Watu wanatupenda, wageni wanatupenda. Huyu ametoka Dar es Salaam, sio amekuja mtu mmoja, amekuja na jopo la watu. Hata huyu aliyopo mbele yangu hapa ni katika jopo lake. Lakini pia kuna Mwarabu hapo, Nabi, rangi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika watu ambao amekuja na familia yake. Lengo na madhumuni si kuja kutafuta mafuta ya alizeti, hapana. Amesema amekuja kuja kuungana na nyinyi watu Unyakumi kuswali pamoja Idi. Tumswalini Mtume.